بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قول المؤلف رحمه الله: ولا سنة للجمعة قبلها وبعدها ركعتان أو أربع. Hakuna sunna kwa aljumaa kabla yake, hakuna sunna kwa salatul jumaa kabla ya sala hiyo, na baada yake kuna rakaa mbili au nne. Salatul jumaa haina kablia, haina sunna kablia, si rakaa mbili wala nne wala ngapi, isipokuwa baada ya aljumaa kuna rakaa mbili au nne. قال الشيخ العباد حفظه الله: ليس للجمعة قبلها سنة راتبة. صلاة الجمعة haina kabla yake sunna ratiba kama vile ya dhuhuri au nini. Wa idha dakhala almasjida yawma aljum'a salla ma arada an yusalli, mtu anapoingia msikitini siku ya Ijumaa atasali rakaa anazotaka kuzisali, atasali rakaa anazotaka kuzisali. Akisali rakaa mbili, akimaliza kutoa salamu asali tena mbili mbili mbili, kama vile sala za usiku ni mbili mbili, na hii pia salatu nahari mathna mathna. Kwa anazotaka ataswali kabla ya Ijumaa, lakini hakuna rakaa zilizowekwa za ratiba kwamba ni mbili au ni nne au ni ngapi, la, anazotaka aswali. لحديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل ثم أتى الجمعة، mwenye kuoga kisha akaenda katika aljumaa, fasalla ma qaddara lahu, akasali rakaa zitakazokadiriwa kwake, thumma ansata, kisha akanyamaza, hatta yafrugha min khutbatihi, mpaka khatibu amalize khutba yake, hakuzungumza. Thumma yusalli ma'ahu, kisha akasali na khatibu huyo salatul jumaa, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra wa fadli thalathati ayyam, atasamehewa madhambi yaliyo baina yake na baina ya Ijumaa nyingine na ziada ya siku tatu. Anasamehewa madhambi ya baina yake na baina ya Ijumaa nyingine na ziada ya siku tatu, kwa sharti ya kwamba ameoga siku hiyo, akaenda aljumaa akasali kabla aljumaa ma qaddara lahu, rakaa zilizokadiriwa kwake. Thumma ansata, kisha akanyamaza, hakuzungumza pale msikitini mpaka yule khatibu amalize hutuba yake, kisha akasali aljumaa, atasamehewa madhambi yaliyo baina yake na baina ya jumaa nyingine na ziada ya siku tatu. Rawahu Muslim. وفي صحيح البخاري عن سلمان رضي الله عنه وفيه ثم يصلي ما كتب له, kisha atasali rakaa zilizofaradhishwa kwake, yani zilizokadiriwa kwake. Kwa hiyo hakuna ratiba na zile rakaa nne au mbili, lakini hii haikuwekewa ratiba aljumaa, mtu anasali rakaa anazotaka. Kwa hiyo jumaa haina kablia ratiba. Wasunnatu ba'da aljum'ati rak'atani au arba, sunna ba'da salati aljumaa ni rakaa mbili au nne. Lihadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu kana idha salla aljum'a insarafa fasajada sajdatayn fi baytihi. Kwa hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ni kwamba Mtume sallam yeye alikuwa akisali aljumaa, insarafa fasajada sajdatayn fi baitihi, huenda zake kisha akasali rakaa mbili nyumbani kwake. Insarafa, huenda zake, fasajada sajdatayn fi baitihi, husali rakaa mbili nyumbani kwake. Thumma qal, kisha akasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u dhalik, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo, akienda nyumbani husali rakaa mbili baada aljumaa. Rawahu Muslimun. Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha salla ahadukum aljum'ah falyusalli ba'daha arba'a, Akisali mmoja wenu aljumaa na asali baada yake rakaa nne. Rawahu Muslim. Kwa hiyo kuna hadithi hizi mbili, moja hii inasema Mtume alikuwa akiswali rakaa mbili nyumbani kwake, na hii inasema akisali mmoja wenu aljumaa na asali baada yake rakaa nne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amefanya jami baina ya hadithi hizi mbili, akasema kama mtu atasali msikitini baada aljumaa asali rakaa nne pale baada ya salatu aljumaa msikitini asali rakaa mbili, halafu ainuke asali tena mbili, nne. Au akisali nyumbani kwake basi ndio hizo mbili tu asali nyumbani kwake. Hii ndiyo jami aliyoifanya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa hadithi hizi mbili. Tumefahamu sio? Qauluhu watujzi sunnatu an tahiyati almasjid, inatosheleza sunna na tahiyati almasjid, inatosheleza sunna an tahiyati almasjid. Wayusannu lahu alfaslu baina alfardhi wassunna bikalamin au qiyamin, ni sunna kupambanua baina ya sala ya faradhi na ya sunna kwa kusema au kwa kusimama. Ni sunna kupambanua baina ya sala ya faradhi, kufarikisha yani baina ya sala ya fardhi na ya sunna kwa kalamin, kwa maneno, au qiyamin, au kusimama kwenda sehemu nyingine ukasali sala ya sunna. Usiunganishe sunna na faradhi. Baada ya salamu tu ya faradhi ya dhuhuri wasimama wasali zile rakaa mbili za sunna baadia, la. Unatakiwa aidha uzungumze kidogo, ulete adhkar, au uondoke pale uende mahali pengine ndiyo usali hizo rakaa mbili. Usiunganishe sunna faradhi na sunna. Lihadithi Muawiyata, wa man fatahu shay'un minha usibba lahu qada'uhu, ambaye imemfutu kitu katika hizo sunna ni sunna kulipiza. Wayustahabu an yatanaffala ba'da al-adhani wal-iqama, pia ni sunna kusali sunna mtu baina ya adhana na iqama, asali sunna sala yoyote, adhana yoyote ni sunna kuswali sunna baina ya adhana na iqama. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha dakhala almasjida ba'da al-adhan, mtu anapoingia msikitini baada ya adhana, wasalla sunnata ratiba, akasali sunna ratiba. Sunna ratiba ni ile iliyowekwa kabla ya sala ya faradhi. Kwa mfano dhuhur imewekewa nne kabla ya ile sala ya faradhi ya dhuhuri. Kwa hiyo anaposali hiyo sunna, ajzaatuhu an tahiyatil masjid, itamtosheleza na sunna ile ya kuamkua msikiti. Tahiyatul masjid ni sunna ya rakaa mbili kwa ajili ya kuamkua ule msikiti kila unapoingia, ndio inaitwa tahiyatul masjid. Sasa mtu anaposali zile ratiba zinamtosheleza na hii tahiyatul masjid, lianna tahiyatul masjid salatu rak'ataini qabla an yajlisa, sababu tahiyatul masjid ni kusali rakaa mbili kabla hajakaa pale msikitini. Waqad hasala dhalik, ishapatikana hizo rakaa mbili alizosali za kablia. Kwa hiyo tahiyatul masjid inaingia ndani yake, inaingia katika hizo ratiba ulizosali, aidha ni rakaa mbili au umesali rakaa nne, tahiyatul masjid inaingia ndani yake. Mwanifahamu? Qala yasilu baina alfardhi wan-nafli bikalamin au qiyamin, afarikishe baina ya sala ya faradhi na sunna kwa maneno au kwa kusimama. Asiunganishe faradhi na sunna. Anatakiwa baada ya sala ya faradhi, baada ya salamu, azungumze kidogo na mwenzake, au adhkar, alete adhkari zile za baada ya sala ya faradhi, halafu ndiyo asali sunna, au aondoke pale aliposali faradhi aende mahali pengine akasali sunna. Haitakiwi kuunganisha faradhi na sunna. Lihadithi Muawiya radhiyallahu anhu qal idha sallaita aljum'a fala tasilha bisalatin hatta takallama au takhruja, yani hatta tatakallama au takhruja. Ukisali aljuma usiiunganishe na sala ya sunna mpaka uzungumze au utoke. Fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam amarana bidhalik, kwani Mtume sallam ametuamrisha hivyo, alla nasila salatan bisalatin hatta natakallama au nakhruj. Ametuamrisha hivyo tusiunganishe sala na sala nyingine mpaka tuzungumze au tutoke. Rawahu Muslim.
Kuna makosa haya yanafanyika kwa baadhi ya Waislamu. Baada ya salamu ya faradhi tu hapo hapo wanainuka anasali sunna. Sijui ni haraka au ni nini, lakini hata kama mtu ana haraka hivyo asiwe mjinga wa kuunganisha hivyo swala ya faradhi akaunganisha na sunna hapo kwa hapo bila hata adhkar, halafu huyo anakwenda zake, wala haleti hata hizo adhkari pia hazileti. Kwa hiyo imekatazwa, Mtume amekataza jambo hilo kwa hadithi hii ya Muawiya radhiyallahu anhu. Sasa hadithi imekuja idha sallaita aljumaa, lakini ni swala yoyote, iwe ni dhuhuri, iwe ni maghrib, iwe ni isha, sala yoyote. Ukisali sala ya faradhi usiunganishe na sala ya sunna ya baadia. Man fatahu shay'un min arrawatib ustuhibba lahu qada'uhu, ambaye imemfutu kitu katika sunna hizi rawatib ni sunna alipe. Man fatahu shay'un min arrawatib ustuhibba lahu qada'uhu, ambaye imemfutu sunna yoyote katika hizi rawatib ni sunna kuilipiza sunna hiyo. Lianna dhalika min almuhafadhati alaiha, hii ni katika kudumu juu ya sunna. Kudumu juu ya sunna ni kwamba ukikosa tu, umechelewa hukusali kablia, baada ya dhuhuri unalipiza zile kablia. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man lam yusalli rak'atay al-fajri falyusallihima ba'da ma tatlu'u ash-shamsu, ambaye hajasali rakaa mbili za alfajri na azisali baada ya kutokeza jua. Man lam yusalli rak'atay alfajri falyusallihima ba'da ma tatlu'u ash-shamsu, asiyesali rakaa mbili za alfajiri na azisali baada ya kutokeza jua. Lafzi limekuja rak'atay alfajri, lakini ni sunna yoyote ambayo labda hukuisali kwa kuchelewa, ambapo ni ada yako kusali baada ya sala ya faradhi, unatakiwa uilipize. Rawahu Tirmidhi wal Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Wanzur as-silsilata as-sahiha lil-Albani. ولحديث قيس بن عمرو في قضائه ركعتي الفجر بعد صلاة الفجر. Na kwa hadithi ya Qais ibn Amr kulipa kwake Mtume sallam rakaa mbili, kulipa kwake yeye rakaa mbili za alfajiri baada ya salatu alfajri. Wa aqarrahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala dhalik, Mtume akamtuliza jambo hilo kwamba ni sunna kulipiza. Rakaa mbili za alfajiri ni rakaa muhimu. Tumesoma hadithi nyingi kuelezea rakaa mbili zile za sunna kabla salati alfajr, baada ya adhana ya pili na baada ya alfajiri ya kweli. Rakaa mbili hizi ni muhimu. Tumesoma hadithi rakaat alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri hizo ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani yake. Rawahu Ibn Khuzaima fi sahihihi wal Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Wanzur Nail al-Awtar lish-Shawkani. Yustahabbu at-tanaffulu baina al-adhani wal-iqama, ni sunna kusali nafila baina ya adhana na iqama ya sala yoyote. Baina ya adhana na iqama ni sunna kusali hiyo nafila, hata kama hakuna zile rawatib ratiba. Kwa mfano salatul asri hakuna ratiba, lakini baada ya adhana na kabla ya iqama ni sunna kusali. Lihadithi Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina kulli adhanaini salah, baina ya kila adhana na iqama kuna sala. Baina kulli adhanaini salah, baina ya kila adhana na iqama kuna sala. Thumma qala fi thalitha liman shaa, kisha mara tatu mzee kwa anayetaka, kwa anayetaka baina ya kila adhana na iqama asali rakaa mbili kabla haijakimiwa sala, kwa anayetaka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wal adhanani al-adhan wal iqama, al-murad bil adhanain katika hii hadithi ni al-adhan na iqama. Kwa ni sunna baina kila adhana mtu kusali rakaa mbili. Qawluhu wattarawihu sunna,
Sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fi'luha jama'atan afdalu. Tarawih ni sunna, salatu tarawih ni sunna, ameiweka Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam sunna hii, na kuisali kwa jamaa ni bora zaidi. Kuisali salatu tarawih kwa jamaa ni bora zaidi. Wayajharu al-imamu bilqiraa linaqli al-khalafi ani salaf, imamu atasoma kwa nguvu kwa kunukuu khalaf kutokana na salaf, hao waliokuja nyuma wamenukuu hivyo kutokana na wale watu wema waliopita, kwamba imamu hasomi kwa siri, anasoma kwa sauti. Wayusallimu min kulli rak'ataini, na atatoa salamu kwa kila rakaa mbili. Lihadithi salatu llaili mathna mathna, kwa hadithi hii sala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Wa waqtuha ba'da al-isha, na wakati wake ni baada ya sala ya Isha. Baada ya sala ya Isha ndiyo wakati wa salatu tarawih, kama vile witri. Wa sunnatuha qabla alwitri ila tulu'i alfajri, sunna ya tarawih ni kabla ya kusali witri mpaka kutokeza kwa alfajiri. Wayutiru ba'daha, kisha atasali witri baada ya hiyo tarawih. Fa in kana lahu tahajjudun ja'ala alwitra ba'dahu, akiwa ana tahajjud atajalia ile witri baada ya hiyo tahajjud. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, ijalieni sala yenu ya mwisho katika sala zenu za usiku ni witri. Witri ijalieni ndiyo sala ya mwisho. Fa in ahabba man lahu tahajjudun mutaba'atu al-imami qama idha sallama al-imamu fajaa biraka, akipendelea ambaye ana tahajjud, akipendelea kumfuata imamu, qama, atasimama, idha sallama al-imamu, akitoa salamu huyo imamu, fajaa biraka, alafu ataleta rakaa moja. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man qama ma'a al-imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, mwenye kusimama usiku pamoja na imamu mpaka akamaliza imamu sala yake huandikiwa kusimama usiku mzima. Anaandikiwa kama amefanya ibada usiku mzima ikiwa amemfuata imamu mpaka akamaliza sala hiyo ya tarawih au na witri akamaliza zote, mtu anaandikiwa amefanya ibada usiku mzima. Sheikh Al-Abbad hafidhahullah yaqul at-tarawih qiyamu al-layli min Ramadhan. Tarawih ni kusimama ukafanya ibada usiku wa Ramadhan, ndio inaitwa at-tarawih. Waqad qama sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi ba'd al-layali, Mtume sallam alifanya ibada hiyo na masahaba wake baadhi ya usiku. Thumma tarakahu, kisha akawacha, khashyata an yufradha alayhi, kwa kuogopea kufaradhishwa. Aliwacha Mtume alisimama na kusali na masahaba baadhi ya usiku tatu au nne. Siku ile ya nne hakutoka tena kuwasalisha sala hiyo kwa kuogopea kufaradhishwa kwa ummati wake na wala hawataiweza. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam salla dhata laylatin fil masjid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali usiku mmoja wa Ramadhani msikitini. Fasalla bisalatihi nasun, wakamfuata kwa sala yake hiyo watu wengi katika masahaba. Thumma salla min alqabila, kisha akasali tena usiku unaofuatia. Fakathura nnasu,
Watu wakakithiri, masahaba wakawa wengi zaidi. Thumma ijtama'u min al-lailati athalitha au ar-rabi'a, kisha wakakusanyika masahaba usiku wa tatu au wa nne. Falam yakhruj ilayhim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume hakutoka kwenda kuwasalisha sala hiyo usiku wa tatu au wa nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka. Falamma asbaha, ilipofika asubuhi, qala qad raaitu alladhi sana'tum, nimeona hivyo mlivyofanya. Qad raaitu alladhi sana'tum, nimeona mlivyofanya usiku mkakithiri katika msikiti kwa ajili ya sala hii. Walam yamna'ni min alkhuruji ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaykum,
Halikunuzuia kutoka kwenu isipokuwa kuogopea kufaradhishwa kwenu hii sala hii. Walam yamna'ni min alkhuruji ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaykum, halikunizuia kutoka kwenu isipokuwa niliogopea kufaradhishwa hii kwenu. Wadhalika fi Ramadhan, na hilo ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hii ndio sababu ya Mtume kutotoka, aliogopea akiendelea itakuwa ni faradhi hii kama faradhi hizi za sala tano, na wala watu hawataziweza, hawataweza watu. Hivyo hivyo tu sasa hivi ni sunna, watu hawawezi, maanake wameshiba sana futari. Mtu ameshiba sana mpaka hawezi tarawehe, analala pale pale alipo hapo hapo analala akishafuturu, maana kijitumbo limemjaa, pumzi pia hawezi tena kuswali huyo, si ndio? Wengi ni hivyo, wengi ni hivyo. Swala tarawih mwezi mmoja tu, mwezi mmoja mtu umekujikurubisha kwa Allah, hujui ndio Ramadhani yako ya mwisho hiyo au ni vipi? Badala ya kwenda kujikurubisha kwa Allah msikitini, unalala nyumbani, maanake umeshiba sana. Sasa huyo aliyekufanya ushibe nani? Nani kakupa nguvu za kula? Nani kakupa pumzi hizo za kula? Si yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini huendi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kuswali tarawih? Idhan salatu tarawih ikabakia ni sunna ila yaumi alqiyama. Akaja ahdi ya Abu Bakar, hakutoka, hakusalisha watu. Ahdi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ndipo akahuisha hii salatu tarawih ya imamu mmoja. Ya ahdi zote ilikuwa kila mmoja anasali peke yake. Ahdi ya Abu Bakar, ahdi ya Umar pia ilikuwa watu wanasali mmoja mmoja, wengine wawili wawili. Yeye akarudisha sunna ya kusalishwa na imamu mmoja kama alivyosalisha Mtume SAW sallam, akarudisha sunna hiyo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ikawa ni sunna ila yaumi alqiyama, kwa sababu hakuna wahi tena wa kufaradhisha swala hii. Qala wa ba'da istiqrari sharia biwafatihi sallallahu alayhi wasallam wa zawali ma yakhshahu au yukhshahu min alfardhi alayhim fa'alaha as-sahabatu radhiyallahu anhum walmuslimuna ba'dahum. Wa ba'da istiqrari sharia, baada ya kutulizana sheria, biwafatihi sallallahu alaihi wasallam, wa kufariki kwake Mtume sallam, wa zawali ma kana yakhshahu, na kuondoka lile alilokuwa akiliogopa Mtume, min alfardhi alaihim, la kufaradhishiwa sala hii. Faalaha sahabatu radhiyallahu anhum, ndio masahaba wakaisali sala hiyo, walmuslimuna ba'dahum, na waislamu wengine baada yao. Wa fi'luha jama'atan afdalu, kuisali sala hii kwa jamaa ni bora zaidi, lakini hata mtu peke yake nyumbani anaweza kuswali, lakini kuiswali jamaa misikitini ni bora zaidi. Liannaha sha'iratun tushra'u lahu aljamaa, sababu hii ni alama katika alama za Uislamu, ni sunna kuswaliwa jamaa. Wal afdalu an yusallima min kulli rak'ataini wa yutira ba'daha, na bora zaidi ni kutoa salamu kwa kila rakaa mbili na kusali witri baada yake, baada ya kumaliza hizo rakaa nane mbili mbili, kisha asali witri baada ya hiyo tarawih. Wa waqtuha ba'da al-insha'i ila tulu'i al-fajr, wakati wake ni baada ya sala ya Isha mpaka kutokeza kwa alfajiri ya kweli. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatu al-layli mathna mathna fa idha khashiya ahadukum as-subha salla rak'atan wahida tutiru lahu ma qad salla. Sala ya usiku ni rakaa mbili mbili, akiogopa mmoja wenu asubuhi kwamba itatokeza asubuhi na asali rakaa moja, hii itafanyia witri hizo alizoziswali. Kwa mtu akisali rakaa mbili mbili kisha asali witri moja, iwe ndiyo rakaa yake ya mwisho. Na Mtume hakuzidisha zaidi ya rakaa 11, kama tulivyosoma hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazidu fi ramadhana wala fi ghairihi ala 11 rak'a. Hakuwa Mtume sallam akizidisha katika mwezi wa Ramadhani wala mwezi mwingine Usiku sala zake za usiku hakuwa akizidisha rakaa 11. Kwa hiyo sunna ni hivyo, rakaa 11 tarawih na witri. Qala wal afdalu lil ma'mumi an yusalliha ma'a al imami hatta yansarif, na bora zaidi kwa maamuma ni kusali sala hiyo pamoja na imamu mpaka amalize. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma sallaha bi ashabihi ba'd al-layali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoisali sala hiyo ya tarawih na masahaba wake baadhi ya usiku, qalu, masahaba wakamwambia Mtume, lau nafaltana baqiyata lailatina hadhihi, lau ungetusalisha sunna usiku huu uliobakia, ungetusalisha sunna nyingine usiku huu uliobakia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, innahu man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, hakika atakayesimama akasali na imamu mpaka imamu akamaliza, anaandikiwa amesimama usiku mzima. Kwa hii ni kuonesha kwamba hakuna haja kuendelea tena. Masahaba walikuwa harisun, walikuwa wanapupa kuswalishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia tuendelee basi kuswali sunna nyingine, usiku bado upo. Mtume akawaambia hivi kwamba mwenye kusimama akafanya ibada na imamu akaswali na imamu mpaka imamu akamaliza, anaandikiwa ameswali usiku mzima huu, thawabu za usiku mzima anaandikiwa. Rawahu Tirmidhi an Abi Dharr radhiyallahu anhu wa qala hadithun hadha hadithun hasanun sahih. قال الشيخ حفظه الله: ومن كان له تهجد في آخر الليل قام إذا سلم الإمام بعد الوتر ليأتي بركعة. Ambaye ana tahajjud mwisho wa usiku atasimama akitoa salamu imamu baada ya witri ili alete rakaa moja, thumma yutiru fi akhiri tahajjudihi, kisha atafanya witri mwisho wa tahajjudi yake. Waman kana lahu tahajjudun fi akhiri al-layl qama idha sallama al-imamu ba'da al-witri liyatiya birak'ah thumma yutiru fi akhiri tahajjudihi. Ambaye ana tahajjud mwisho wa usiku atasimama, imamu akishatoa salamu baada al-witri, yeye ataleta rakaa moja ya kuvunja ile witri, thumma yutiru fi akhiri tahajjudihi, kisha atasali witri mwisho wa tahajjudi yake. Wa hadithu ij'alu akhira salatikum bil-layli witra rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hadithi hii, ijalieni mwisho wa sala yenu usiku ni witri, jalieni mwisho wa sala yenu ya usiku ni witri. Hili jambo hili mimi sijaona dalili yake, si kama nyinyi wenzangu mmeona dalili hili la kuvunja witri ya imamu, ukainuka ukaongezea moja ukafanya shafe, halafu nyumbani ukaja ukasali hiyo tahajjud na witri yako. Sijui kama jambo hili lina dalili, sijui. Kuna baadhi ya maulama wanaojuzisha hivyo, kuna baadhi ya maulama wanaojuzisha hivyo kuswali zaidi ya raka 11, wakitilia ushahidi dalili hii, hadithi hii, salatu laili mathna mathna, sala usiku ni raka mbili mbili, wanatoa dalili hadithi hii. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah katika risala yake Salatu Tarawih anasema hadithi hii haina maana ya idadi ya raka. Hadithi hii ina maana ya namna ya kuswali sala ya usiku, kwamba waswali rakaa mbili mbili. Hadithi hii haielezei kwamba idadi ya rakaa ni 50 au 60. Hadithi hii inaeleza namna ya kuswali, kaifia ya kuswali usiku ni rakaa mbili mbili, uswali rakaa nne, mbili mbili. Lakini hadithi ya Mama Aisha inathibitisha idadi ya rakaa. Ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yazidu fi ramadhana wala fi ghairihi ala 11 rakaa. Mtume hakuwa akizidisha, iwe ni mwezi wa Ramadhani au mwezi mwingine, hakuwa akizidisha rakaa 11 katika sala za usiku. Sheikh Albani ameishikilia hadithi hii kwamba hadithi hii ndiyo faisal.
Manake imeweka nasi ya wazi ya idadi. Ama hakuna hadithi nyingine zinazoelezea kwamba ni rakaa 36 au rakaa 100. Anasema hakuna hadithi hizo. Sasa hii ya kuvunja witri, mimi nasemea hii ya kwamba uvunje witri.